Karibu katika sehemu ya kwanza ya Operation Cold Chop iliyoratibiwa na CIA ili kutamatisha utawala Osagyefo Kwame Nkrumah nchini Ghana. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Operation Cold Chop ndiyo ilikuwa code name ya operation hiyo iliyopewa jina hilo na shirika la kijasusi la Marekani la CIA ili riratibu mapinduzi mazima ya kumuondoa madarakani Kwame Osagyefo Nkrumah. Mipango yote ilipangwa Washington DC siku ya tarehe 21 mwezi Machi mwaka 1964 na kukamilika siku ya Alhamisi ya tarehe 24 Februari mwaka 1966. Mapinduzi ya Februari 24 mwaka 1966 yaliongozwa na askari wawili marafiki wa jeshi la Ghana ambao walikuwa ni Luteni Jenerali Emmanuel Kwasi Kotoka na Meja Kwasi Amankwa Afrifa kwa kushirikiana na Meja Jenerali J.A. Ankrah pamoja na mkuu wa jeshi la polisi la Ghana IGP JWK Haley. Katika mapinduzi hayo yalimwaga damu karibu raia 1600. Akitangaza mapinduzi hayo asubuhi ya siku hiyo ya Alhamisi katika redio ya taifa mjini Accra. Luteni Jenerali Kotoka alisema, Nkrumah ameondoka na hatarudi tena Ghana. Ameondoka akiwa amechukua pauni milioni 6. Wakati hayo yakitokea Accra Ghana, Nkrumah na jopo lake la utawala walikuwa ziarani nchini China. Akiwa tayari amewasili mjini Peking au Beijing kwa sasa. Wala akiwa hajui lolote linaloendelea nchini mwake. Ghafla alifuatwa na balozi wa Ghana nchini China na kumweleza, Mheshimiwa Rais, ninazo habari mbaya. Kumetokea mapinduzi nchini Ghana. Nkrumah akamuuliza unasemaje? Akarudia balozi kuwa kumetokea mapinduzi nchini Ghana. Akaendelea kumweleza kuwa kwa kadri habari zilivyokuwa zikitufikia kutoka Accra ni kuwa wanajeshi waliasi na kulitokea mapigano makali sana. Kwa simu ya maneno haraka Nkrumah akiongea kutoka Peking akatuma taarifa akisema, tulieni mkibaki makazini mwenu. Mimi ndiye rais wa Ghana na rejea Ghana haraka. Tumeni habari zenu kupitia ubalozi wa Ghana mjini Peking na sio Accra. Kufuatia hali ya sintofahamu baadaye Nkrumah baada kushauriana na maafisa usalama wake akaamua kuondoka kuelekea Urusi. Ndege iliyomchukua ilitua Moscow alfajiri na pale kwa kadri muda ulivyokuwa unaenda akaona habari za kupinduliwa kwake ni za kweli, na japo alitoa maagizo kwa balozi zote za Ghana kuwasiliana kupitia Peking. Lakini kwa hali ilivyokuwa ni wazi hakuwa mkuu wa nchi tena. Sasa basi turejee Accra Ghana kwenye makazi ya rais yafahamikayo kama Flagstaff House ambako Nkrumah alitaarifiwa kupinduliwa kwake. Huko Accra mapigano kama nilivyosema hapo awali yalikuwa makali sana, lakini askari watiifu wa kikosi cha ulinzi wa rais Ikulu walikuwa wagumu kusalimu amri. Walipigana hadi dakika ya mwisho na walipigana hadi ukuta wa ikulu ya Nkrumah iliyokuwa ikijulikana kama Flagstaff House ukavunjwa. Mwishowe wakawa hawana jinsi bali kusalimu amri. Askari waliingia ikulu na kuchana picha za Nkrumah na kuharibu samani zingine, huku wakimlazimisha mama yake Nkrumah alikuwa akijulikana kwa jina la Nyaniba Amkani Nkrumah kuwa hakuwa mtoto wake wa kuzaa. Mama Nyaniba alikataa akasema Nkrumah ni mwanangu na nitaishi hadi atakaporejea Ghana. Mama yake Nkrumah pamoja na mke wa Nkrumah ambaye alikuwa ni raia wa Misri wakalazimishwa kwenda kijiji alichozaliwa Nkrumah cha Nkroful kilichopo magharibi mwa Ghana. Serikali ya Misri kupitia ubalozi wake jijini Accra ukatuma gari na kuichukua familia ya Nkrumah, yani mama Fadhia na watoto, kisha ikatuma ndege iliyowapeleka Misri. Wakati hayo yakitokea Ghana, kule Moscow ndege iliyomchukua Nkrumah ilielekea Guinea Conakry. Mahali ambapo baada ya Nkrumah kuthibitisha kupinduliwa kwake aliamua kuomba hifadhi huko.
Kabla ya ndege ya Nkrumah kushuka Conakry, ilipita kuongeza mafuta Bucharest, Romania na Sofia, Bulgaria, ambapo kote alijaribu kufanya jitihada za kurejea Accra, Ghana bila mafanikio. Sasa turejee macho na uchambuzi wetu kwenye viunga vya jijini Accra, Ghana kuona namna mapinduzi yalivyofanyika na kufanikiwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.